아, 세연아, 한 입 먹을래? 어. 자,
Sasa mamake leo ameingia ndani akiwa ana vibe kweli kweli. Maisha wanayoishi sasa hivi ni maisha walioridhika nayo sana.
노래하는.
Anamwambia kula kwa kadiri uwezavyo. Unafanya kazi nzuri sana.
이모, 내일 오픈이지.
Kesho ni siku ya ufunguzi mama. Hivyo
아니, 들끓는 피.
yani, nakwambia nashindwa hata kusubiri nikuone kwenye stage. Nitakuwa mwenye shauku, unaimba tena. Hey, nitakuwa na furaha.
나도 그래, 이모.
Mimi pia mama.
너는 인기가
Utakuwa sasa ni mwanamuziki maarufu na mimi nitakuwa maarufu sana kwenye maklabu yangu huko.
떠가지고 사자 이사부터.
Si ndio? Tutapata na nyumba nzuri, si ndio?
뭔데?
Lakini mimi napapenda hapa.
좋아.
Najua, lakini zipo sehemu nzuri zaidi.
조용해?
Basi ametumiwa picha na kipenzi chake June Girl. Na sasa iliandaliwa stage. Leo kwa mara nyingine tena the queen of the stage, huyu si mwingine ni yule yule Audrey. Leo yuko katika jukwaa akiwaburudisha watu. Ni baada ya kipindi kirefu kuzimisi burudani zake, akiwaonesha uwezo alionao na kwamba ana vibe la kufa mtu. Iliwahi kuleta noma sana kipindi cha nyuma kuhusiana na jinsi ambavyo binti yake amekuwa star na ikasemekana kwamba anti yake ni mtu fulani anaimba kwenye maklabu huko ya usiku. Lakini sasa ukweli ni kwamba basi ukiacha kila kitu ndio kitu ambacho kinampa heshima mjini. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza kuona kila kitu kiko on point kabisa. Amerudi kwenye game. Na binti kipindi kile akihojiwa aliwahi kuiweka bayana akisema wazi, jamani, mimi nilifiwa na mzazi tangu zamani, aliyenilea ndo huyo ambaye mnamsema, ambaye na yeye kula yake anategemea hiyo.
예. 오늘은 정말 프로포즈 하려고요.
Leo naenda kupropose mpenzi wangu,
이걸로 백성이 포장해주세요.
unaweza kuniandalia kama haya 100? Kasema ndio. Unajua sasa hivi anaye pesa, kasha saini mamikataba makubwa, ana hela ya kutosha.
여보세요?
Halo?
예, 제가 최준입니다.
Mimi naitwa Choi Junior.
무대 세트요?
Jukwaa?
꼭 지금 가봐야 됩니까?
Unanihitaji sasa hivi kweli? Akawasha gari.
지금부터 일해야 되니까 카페 가서 좀 기다려.
Inabidi nikafanye kazi, utanisubiria hapo kwenye cafe.
계속 밖에 있어야 돼.
Nitakuwa nje lakini huku nje kuna baridi.
카페 가서 좀
알았어.
Akasema sawa. Basi alikuwa akisubiria ndani kama ambavyo unaweza kuona mambo yote yako on point kabisa. Bibi yuko pale akiendelea kusubiria. Ni sehemu ambapo kuna kefu fulani nzuri, ina bonge moja la dirisha. Ukikaa pale unaweza kuona upande wa pili kule kwenye zile snow na kila kitu kikiwa on point kabisa. Na yeye mwenyewe yuko pale amechill tu akiwa ana enjoy, anakula good time na nini, mambo sio mabaya, anapiga zake glasi ya maji pale. Haya, akiwa hapa alikuwa akitazama nje kule, anasubiri kuona nini kitakachoendelea, huku akijisomea somea kitabu pale, na muda unazidi kwenda. Huu ulikuwa ni kama utaratibu. Kumbuka inaandaliwa concert ambayo kwa kifupi ni kwamba leo bibie atapata nafasi ya kuona stage hiyo inayoandaliwa inakwenda kuwa namna gani. Lakini kuna surprise pia ambapo mwamba anataka kupropose. Sema ni mimi. Vipi, bado unafanya kazi?
좀 바빠.
Niko busy kidogo, nitakupigia lakini. Unaweza kuona yale mambo ya mwenzako anaenda kazini, unaenda unakaa unamsubiria mpaka atoke. Yote hii ni mapenzi tu, maana yake isingeweza kuwa rahisi. Kama watu wawili kama hawa wameshikamana na wanapendana namna hii, isingeweza kuwa rahisi kwamba mtu anakwenda na kusubiria wewe uko kazini mpaka atoke ndio muondoke wote. Ni mahaba tu, mambo kama haya yanatokea sana.
이제 끝났.
Vipi, umemaliza sasa?
좀 늦어질 거.
Anasema nafikiri leo itabidi nitoke usiku mzito sana. Sijui uende hotelini tu ukanisubirie.
오늘 밤샘 작업
Nafikiri tutafanya kazi hapa usiku kucha, lakini nimekubukia chumba cha hoteli.
줄 거야.
Nenda tu upande wa mbele, kuna dawati la mbele pale watakupa funguo. Akasema sawa. Hasa unaweza kuona moyo wake tayari umeshashuka. Mwenyewe anapendaga sana akiwaga na mpenzi wake. Basi akaondoka huyo moja kwa moja.
Alipofika katika chumba hiki alipata pamepambwa kweli kweli bwana. Hebu tazama, chumba chote kimesheheni balloon zenye rangi nzuri, lakini vile vile palikuwa na kamziki fulani kwa mbali. Halafu mezani palikuwa na keki moja ya kishua hivi. Ah, noma kabisa, hatari sana. Hii ilikuwa ni surprise kwa mara ya kwanza anafanyiwa na mpenzi wake. Inatosha kusema kwa mara ya kwanza Mwamba alikuwa amejiandaa, walipitia shida nyingi, lakini inafanana kuwa kama happy ending, wanaita happy ending, mwisho mzuri, mwisho mwema. Haya basi, palikuwa na kitu mezani. Kwanza akachukua, kalikuwa kama kakitabu hivi, akakachukua kale. Baada ya hapo nimeandika haya na ninamaanisha kwamba ninapokumisi na yawaza.
널 보낼 때마다.
Bibi aliandikiwa ujumbe mfupi tu. Je, kwenye box kuna kitu gani? Mimi natamani kuona kwenye box kuna nini. Basi akapokea vizuri sana. Unaweza kuona hizi ni nyimbo ambazo pia Mwamba alikuwa ameziandika. Hii ni maalum kwa mtu asiyeona. Yaani kwamba hata kama bibi angekuwa haoni, angeweza bado kusoma mashairi na angeweza pia kuimba. Yaani katika vitu ambavyo huyu anaguswa sana na yule jamaa ni jinsi ambavyo huyo jamaa anaweza kumjali kwenye level hiyo. Anaweza kuwaza hata kwenye kiwango hicho, kwamba hata kama usingekuwa unaona, sasa ni nani mwingine amewahi kumfanyia hivyo? Anajishauri sasa afungue boksi au la. Mwishowe akafungua lile box. Alipofungua alipata kuna tape recorder hapo juu. Tape recorder hapo juu. Na ndani pale kuna kama nguo nyeupe. Ni nguo ya namna gani? Ni ya nani? Ni nini? Basi aliandaa moja kwa moja kucheza ujumbe ule.
혜인아,
Heina,
오래전부터 이 말하고 싶었.
nilingoja kwa muda mrefu sana nikueleze haya,
매일 밤 연습해도
na nimekuwa nikifanya mazoezi makali sana kila inapojiri usiku.
쑥스럽다.
Sasa bado najisikia aibu kidogo. Akajikaza.
혜인아,
Heina,
사랑하는 내 혜인아,
mpenzi wangu wa Haina,
내 아내가 돼줄래?
je, Haina, uko tayari uwe mke wangu?
지금 밖에서 네 대답 기다리고.
Mimi niko nje nasubiria jibu lako.
야, 정말 춥다.
Hakika huku nje kuna baridi sana. Hebu fanya upesi basi.
죽을지도 몰라.
Naweza nikaganda ujue. Basi bibie na kila kitu kinakuwa on point. Sasa katika yale ambayo yote tulikuwa tunayasubiria wengi sana sana, ndio haya leo. Kila mmoja leo hana nguo. Maana yake leo lazima ichapike bwana. Ni kuchapwa mpaka inachapika. Kijana alianzia usoni. Mwamba, we imagine mpaka mdomo wake wa juu umeota masharubu. Maana yake alikuwa anaingojea miaka na miaka. Alafu mdomo wake wa juu unaona umechomoka kidogo, wa chini umerudi nyuma. Yaani maana yake ni kwamba anaenda hatua kwa hatua. Alianzia kwenye paji la uso, kaenda kwenye pua, alafu akaenda eneo la tukio. Kama anataka kuinyonya hivi. Sasa wakianzaga hivi taratibu unaona wako kwenye shuka, wako kwenye shuka. Sasa ona ona. Kama masahara. Taratibu naona kwenye shuka kuna vingine hatujaonyeshwa, lakini yaonekana pia hawa hawana nguo kabisa. Bibi akiwa ametulia kabisa na kamera inachukua kwa karibu kabisa, na tunaona miguu iko kule na huku kabisa. Sasa mbona ananyonya muda mrefu? Mbona atumia muda mrefu bwana? Ala. Haya basi tumeshuhudia ya kushuhudia.
이제 어디로 갈까?
Sasa si twende wapi kwa sasa?
집에 가야지.
Ni nyumbani, kwani unataka twende wapi?
기집애가 뭐 꼬박꼬박.
Acha basi kujifanya hivyo na wewe. Kwani twende nyumbani mapema namna hiyo? Haya, alikuwa anamkwepa kwepa muuni wake mpaka wameelewana. Basi kaa hapa na mimi leo usiku, sawa?
미쳤어?
Hivyo umechanganyikiwa wewe? Hebu achana na mimi huko. Sasa bibi huaga anamchenchiaga mara kwa mara. Haya basi twende nyumbani. Wajunga. Wakati huo Mwamba alikuwa anamsomea ramani huyu dogo, alishajua kwamba huyu dogo ndo amekuwa akimuuza. Kwa hiyo anatafuta namna ya kulifanya tukio. Alifanya tukio kwa staili ipi? Ndio sasa tutaona.
Akamuita, kuna kama kitu kama zawadi akampa.
층짜리 호텔이 있어.
Akamwambia
소희야.
kuna hoteli zaidi ya 30 hapa ni za KNT.
그 호텔 한번. 예.
Wewe utakuwa meneja.
여자친구가 아주 예쁘던데.
Unajua demu wako mzuri sana.
행복하게 해주고 싶지 않아?
Si unataka awe na furaha?
이번 일만 잘 되면 뒷일은 내가 처리해줄게.
Kama mambo yakienda sasa ni kazi, kazi ni kwako, utafanya unachotaka. Akamuuliza lakini kwa nini unahitaji nini mkuu?
말 안 했어.
Kama Ganua akijua kinachoendelea. Kijana akabadilika uso wake.
일 한번 찾아봐.
Jaribu kujua utafanyeje ili asielewe, ili mambo yasiharibike. Haya, unaona mambo hayo? Unaona mambo hayo? Anapoenda kufungua lile box namna hii, mule ndani kulikuwa kuna bastola. Leo anapewa kazi ngumu zaidi kuwahi kuifanya. Baada tu ya kwamba mwamba wa kuitwa Sangjin kupewa transfer kwenda New York, amfanya maamuzi magumu sana kwamba sasa nataka Ganuo afe ili asihamishwe katika nchi hii ya Korea.
밖에 사람들이 아주 많이 와 있더라. 혜인아, 너 오늘 잘해야 돼.
응.
아유, 누굴 닮아서 이렇게 이쁠까?
이모 닮았다니까.
기집애. 어, 왔어.
오셨어요?
준비는 잘 돼가고?
예.
Mambo yanaendelea kama hivyo, na unaweza kuona bibie tayari walikuwa wameshamwandaa.
어? 그래.
Basi mpenzi wake akaingia pale, naye yuko busy akiwa anajiangalia, shampiga makeup za kutosha. Vipi, unajisikiaje?
어, 오늘
Anasema jamani, nasikia wasiwasi.
또 그런다 잘하면서 약속.
Na wala usijali, utakuwa poa tu. Si unakumbuka tulivyoahidiana?
씩씩한다.
Ndio, nitakuwa naelewa. Yaani nyie mmefanya mapenzi lakini hata hamna aibu, mnaangaliana kabisa bila aibu. Yaani nyie.
예쁜 집도 짓고.
Akasema sawa basi nitakujengea na nyumba nzuri, umenisikia? Yaani kila siku anaahidiwa kitu kipya. Haya basi na mimi nimeshakuelewa.
네, 내가 제일 잘 보이는 자리에 앉아 있어.
Ukae mbele kabisa ya watu wote ili niwe na kuona.
누가 끌어내.
Wala usijali. Hakuna atakayekaa mbele yangu.
고개 끄덕일 테니까
Nitajisikia wasiwasi nisipokuona.
끄덕여주기.
Nikikuona wewe ndo nitakuwa najisikia raha kama jana usiku.
나가봐야겠.
더 있다가.
Haya basi mimi natangulia. Alafu kuna kitu nahitaji. Akamwambia nini? Akamwambia subiri. Basi pana kitu akakitoa. Ulikuwa ni mkufu.
이거 준다는 했어.
Nilisahau hii jana. Ilikuwa ni kwa ajili yako. Basi akamvisha mkufu. Mkufu huu ni mkufu wa aina gani? Una nini ndani yake? Ni kile kile kidani chenye jina la bibie Haena.
이건 다 네 거야.
Akasema jina langu liko hapo.
게 있을 거니까.
Maana yake siku zote tutakuwa hapa pamoja. Basi walikuwa happy kweli kweli. Saizi ana enjoy tu. Ah bwana we, wacha we. Yaani mambo ya aibu sasa yameisha eti eh? Sasa hivi anaenda moja kwa moja. Mambo ya kuvizia pwe ya hamna. Haya sawa, baadaye basi. Ah bwana eh. Mapenzi matamu saa nyingine watu wakipendana eti hadi kuachiana hawataki. Ila nyie haya. Wameteseka lakini eh? Kumbe mapenzi inakuaga haswa eh? Sio wenyewe mmekutana tu hapo Mlimani City. Mambo yanakuwa rahisi. Ah, wenzenu wamepitia mengi. Cheki pale penye ile sehemu ya snow palivyorembwa. Leo palitengenezwa jukwaa sio la kawaida, la kisasa. Bonge moja la jukwaa. Kulikuwa kuna viti vingi, yani concert sio ya kawaida, ya nguvu. Alafu wanasubiria ule muda ambao ndo snow inaanguka. Ile moment ambapo kila mtu ataendelea kuenjoy ile barafu inavyoanguka kutoka juu. Kila kijana alijituma kwa kadiri yawezavyo, na ambaye basi alikuwa ni kiongozi wa hii production alikuwa ni mwamba mwenyewe Juyang. Junyang alikuwa ndio mwamba mwenyewe. Sasa tunaona upande ule kule pana jambo kule. Bibi anasita kumwambia Sangjin kwamba yeye ni mjamzito. Leo akamsogelea.
여보,
Mpenzi,
이거.
hebu angalia.
뭐야 이게?
Hiki ni nini?
우리 아기
Mtoto wetu.
당신 걱정할까 봐 얘기 안 했는데.
Sijakwambia kwa sababu nilikuwa najua utakuwa na wasiwasi. Mimi nina mimba miezi 4.
또 건강하대요.
Na mtoto ana afya njema.
건우가 당신이 좋아할 거라고 보여주라고 해서.
Gunwa ameniambia kwamba utakuwa na furaha.
당신 뉴욕 다녀오면 유학 갈 거래요.
Gunwa anataka kwenda tena kusoma Marekani. Wakati haya yote yakiwa yanaendelea huku mpenzi.
아기 낳기 전에 빨리 다녀와요.
Unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754 270 937 na WhatsApp ni 0658 270 937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.
여보,
Mpenzi,
이거.
hebu ona.
뭐야 이게?
Hiki ni nini?
우리 아기예요.
Mtoto akajibu kwa sauti laini, mtoto wetu.
걱정할까 봐 얘기 안 했는데.
Sijakwambia kwa sababu nilijua utakuwa na wasiwasi. Na mimba ya miezi 4.
나도 애기도.
Na mtoto wetu ana afya njema. Mwamba akaanza kutetemeka.
건우가
Gunwa aliniambia kuwa utafurahi. Ukijua utafurahi.
건우
Gunwa ataenda kusoma nje wakati utakapokuwa umerudi kutoka Marekani.
그러면 유학 재미없대요.
Hapendi sana kufanya kazi kwenye hii kampuni.
그러니까
Kwa hiyo usifanye kazi kwa nguvu sana. Urudi wakati mtoto atakapozaliwa, sawa? Sasa mchizi kashatuma mtu akaue. Anakuja kujua kwamba mwamba alishajua dada yake ni mjamzito, alikuwa na mipango mingi mizuri na alikuwa ametengeneza plani nzuri kwamba ataenda kusoma Ulaya na atamwacha huyu jamaa abaki hapa wakati atakaposepa. Hapendi kazi za hii kampuni. Sasa kashatuma mtu akamuue, pressure mingi sasa anapiga simu kwa mzee wa kazi, mtu wa kazi. Itakuwaje sasa mimi sijui. Kijana ashajiandaa, yuko standby, ashapiga vitu vyake. Kama tunavyojua ni mtu ambaye ukimtuma kazi anafanya kazi. Ukaja ujumbe Sangjin. Sasa angalia. Angalia umekuja ujumbe kwa njia ya simu. Utaniwia radhi hapa sauti imeondoka hapa. Lakini hata yeye mwenyewe ana wasiwasi sana. Unaona eh? Anawaza kwamba sasa atafanyaje ile tukio. Hajawahi kabisa kamwe kutumwa kazi ya kwenda kuua mtu kwenye hoteli ya Sangjin gorofa ya 30. Alishapewa ramani ya kila kitu. Sasa simu haipokelewi. Kila akipiga hesabu inakuwaje, haelewi inakuwaje. Anatamani kijana apokee simu ili amwambie acha usifanye. Sasa jibu simu wewe. Hasira imemjaa. Kila alivyojaribu haikuwezekana. Mambo yakageuka yakawa mabaya kabisa. Kijana huku naye ndo anachukua ile bastola kwa maelekezo aliyopewa. Na huyu ukimtuma kazi anafanya. Sasa unajua amefungulia mziki mkubwa sana kwenye gari. Kwa hiyo hawezi kusikia simu inapoita. Kashajipanga anaenda kufanya tukio. Ikabidi sasa Sangjini huku haraka sana awashe gari kuelekea kule haraka, aende kufuatilia hii kitu kabla haijafanyika. Sasa sijui hata mpenzi wake alivyomwacha ndani kule ghafla tu vile, mpenzi wake atajisikia vipi? Kijana huku hana habari, amepiga pombe nyingi ya kutosha ili akienda kufanya tukio basi tukio liwe tukio. Umeona mambo haya?
Anasema mimi Lee Min-ho. Sawa basi. Sasa wewe si gangster na leo unaenda kufanya tukio pia.
충분하겠지?
Bana, hii haitoshi.
어른들까지 한
Nafikiri tuna watu kama 12 tu.
뭐 축하 파티 이 정도면 됐지.
Wewe unatakiwa iwe kali bwana.
자, 슬슬 준비해야지.
Sijui tuende, muda utakuwa umefika.
정리하고 갈게.
Wewe nenda tu, mimi nitamalizia mengine kila kitu. Haya basi, tutaonana baadaye. Akaondoka pale. Unaona eh? Akamwacha mwenzake ambaye ndo anatakiwa auliwe huko ndani. Yeye hajui kinachoendelea. Haya, kidogo angalia. Yeye anapita hapo, anapishana na kijana wetu Junior. Lakini jamaa akashangaa. Kuna mtu kama alivyovaa, amevaa kiajabu ajabu. Mbona kama, yani kama amepata shaka hivi. Kijana wa watu yuko kule juu gorofani, hajui hili wala lile. Dogo akasikia kengele ya mlangoni. Kufungua mlango namna hii, anaona ni kijana mtu wa kazi. Ikatolewa bastola pale pale. Kazi iliyobaki ni moja tu. Aise, wakaanza kwanza kuchapana. Basi mtazamaji, tukutane katika episode inayofuata, na nataka nikutangazie hapa kwamba inayofuata ndio episode ya mwisho. Yaani maana yake kazi yangu itakuwa imeisha na season pia imeisha. Usikose basi katika episode inayofuata, maana yake ndio tunaenda kuikamilisha season hii ya Dear Love. Mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer, nakupenda. Najua pia nawe umeenjoy sana. Sasa tunaelekea mwishoni kabisa katika episode inayofuata, tukaende kukamilisha nini kitafuata, mambo yatakwenda vipi. Tukutane kwenye episode inayofuata.